Mwenyekiti wa Simba Mo Dewji atangaza ujenzi wa uwanja wa mazoezi. Katika hatua ya kuonyesha Simba wamedhamiria kuleta mabadiliko chanya kwenye klabu ya Simba, mwekezaji Mo Dewji amefafanua jitihada walizochukua katika kuboresha klabu ya Simba pamoja na usajili wa wachezaji, hatua za mabadiliko ya uongozi wa klabu pamoja na mikakati ya ujenzi wa uwanja wa mazoezi wa Bunju yaani Mo Arena kwenye mkutano wa wanachama leo. Katika mkutano huo, Mo amefafanua kwa kusema, hii ni safari ya pamoja na kwa pamoja tutafanikisha maono makubwa. Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu. Kujenga upya Simba kumekuwa na gharama kubwa, lakini ni hatua muhimu sana. Tumeweza kusajili wachezaji 14 na Mpanzu tumemleta. Hii ni hatua muhimu katika kujenga kikosi imara ambacho kitaweza kushindana katika ngazi ya juu. Tumepata kocha mpya, Fadlu Davids, pamoja na benchi mpya ya ufundi. Kuimarisha miundombinu sahihi ni muhimu katika kufanikisha maono yetu. Tunaendelea kubuni mifumo mipya, bodi imara na kwa pamoja tutahakikisha kila hatua inachukuliwa kwa umuhimu sana, ameongeza. Kuhusu ujenzi, Mo ametoa ramani ya ujenzi na kusema hatua za awali zimeanza na kuongeza kuwa hii ni ramani mpya ya Mo Simba Arena, mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio yetu baada. Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi, itakuwa na gym, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa la kuogolea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa. Zaidi ya hayo, kujenga makumbusho ya klabu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea vipaji vya soka nchini, alisema. Ameongeza kuwa mchakato wa mabadiliko ndio kikwazo cha haya yote, lakini hatua za kukamilisha hayo zinakaribia mwisho. Mo amemalizia kwa kusema, huu ni wakati wa kuchukua hatua kwa nguvu zaidi. Tukimaliza mchakato wa mabadiliko, Simba itakuwa tayari kusimama imara na kujitegemea. Kwa heshima kubwa naomba tuache fitna, tuache fitna, tuwe kitu kimoja. Tusigawanyike, alimalizia. Hii ni SAFi Sports, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe hapa upate habari za michezo zaidi.